Naam, na hili pia ni swali ambalo kwamba tushalijibu, sijui pia kwani limekuja tena. Anasema muulizaji, salamu alaikum, mimi nilikuwa nauliza, nimesikia ukila nyama ya ngamia inatoa udhu, je, ni kweli? Na kama ni kweli ni kwa sababu gani? Jawabu ni kwamba katika madhehebu ya Ibadhi la hulazimiki kutia udhu wala haitoi udhu. Madhehebu za Kisuni nyingine ndio wanasema kwamba kila nyama ngamia katia udhu, wanayo hadithi inasema hivyo kwamba hawana na sababu kama nilivyokuambia ni huko kwamba mmoja ya masheikh kazungumza kwamba sababu yake kwamba ngamia kaumbwa kutokana na jini, ndio aliposema yeye hivyo. Mmoja ya masheikh wa Kisuni alipouliza masala hii kajibu hivyo. Kwa hivyo wao wanaona hivyo, lakini sisi tunategemea riwaya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposema kwamba Mtume alikuwa hatii udhu kutokana na chakula ambacho kwamba Mwenyezi Mungu kakihalalisha. Yani kila chakula ambacho kwamba ni halali basi Mtume hatii udhu. Kama ni kusukutua sukutua tu basi. To nini ile vyakula katika mdomo ndio katia udhu, ndio kasali. Hutii udhu. Kwa hivyo katika madhhabi ya Kibadhi la hutii udhu tena, katika madhhabi za Kisuni wanaona wanatia udhu wao. Wallah, na sijui kama ni madhehebu zote, wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Labda pengine hata pengine iko khilafu kwao, lakini tulitokea kwa watu wa Hanbali, tulichojifunza kwa watu wa Hanbali ni hivyo, watu wa Mashafi ni hivyo. Sijui madhehebu ya Hanafi na Maliki wana kauli gani. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.